Ya, nasema kwamba Mheshimiwa Lawrence Masha pamoja na washtakiwa wengine sita ambao walikuwa ni viongozi wa Chadema jimbo la Nsimbo wilayani Mpanda walikuwa wanashtakiwa mahakama ya wilaya ya Mpanda kwa makosa matatu, ambapo kosa la kwanza lilikuwa ni kula njama ya kutenda kosa. Kosa la pili lilikuwa ni kuingia kwenye eneo la makazi ya wakimbizi bila kibali, na kosa la tatu lilikuwa ni kuwahutubia wakimbizi bila kuwa na kibali, ambapo mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili, ambapo ni upande wa mashtaka na upande wa utetezi, imefikia uamuzi kwamba upande wa utetezi haukuweza kuleta ushahidi wowote wa kuthibitisha makosa mawili ya awali ambayo ni kula njama na kutenda kosa na kuwahutubia wakimbizi. Na pia vile vile imefikia uamuzi kwamba kosa la kuingia bila kibali na lenyewe pia limeshindwa kuthibitishwa kwa sababu makazi ya Katumba ambayo ndio yaliokuwa yanazungumziwa mpaka sasa hayakuwa yameanzishwa kwa kutumia gazeti la serikali na hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuthibitisha hilo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Lawrence Masha pamoja na hao washtakiwa wengine sita wako huru na hawajakutwa na hatia yoyote kutokana na mashtaka ambayo yalikuwa yanawakabili. Na mashtaka haya yalikuwa yametokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambapo ilisemekana tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2015 Mheshimiwa Lawrence Masha pamoja na viongozi wengine wa Chadema waliingia kwenye kambi ya Katumba na kutenda makosa hayo ambayo walikuwa wanashtakiwa nayo. Ndio. Yes, Masha yuko karibu, unaweza ukazungumza naye pia.
Kwa kweli tumefurahi kwamba angalau haki imetendeka, kwa sababu kwa kweli hili shtaka ambayo tulikuwa tumelikabili ilikuwa shtaka kwa kweli ya kisiasa zaidi, na hasa ukichukulia kama kwamba katika eneo ambapo tulikuwa tunafanya kampeni na CCM nayo ilikuwa nafanya kampeni katika maeneo haya, na ilikuwa eneo la uchaguzi ambao uchaguzi ulikuwa nafanya. So tunashukuru kwamba angalau mahakama imetenda haki na imeona kwamba tulikuwa hatuna hatia katika mashtaka yote matatu kama alivyokueleza Mheshimiwa Msando. Hapana, mimi nafikiri kikubwa sasa hivi ni kwamba watu tutaendelea na shughuli zetu, tutaendelea kuimarisha na kuijenga chama na kufanya shughuli zetu binafsi katika kipindi hiki.